Pamoja na ushauri mwingine, kamati ya bajeti kwa niaba ya Bunge imeshauri Wizara ya Fedha waangalie kama kutakuwa na kalbaki mahali, basi Wizara ya Kilimo nayo iguswe kidogo mahali fulani, kama kutakuwa na kaupenyo fulani. Lakini pia mgao, waziri wa fedha alipokuwa anasimama hapa anasema tutahakikisha jimbo, kila jimbo litaguswa, jimbo jimbo. Hii nitaka kucaution tu Wizara ya Fedha mapema. Kigezo cha jimbo ni kigezo chenye matatizo. Ukisema kwa mfano utajenga vyumba vya madarasa kama ulivyoeleza 70 kila jimbo vya shule za msingi kwa mfano, manake ni kwamba jimbo la Kongwa utalipa vyumba vya madarasa 70 ambalo lina population ya watu 400,000. Halafu utalipa jimbo la Mpwapwa vyumba 140 kwa sababu wana majimbo mawili, wakati population yao ni 400,000. Fairness iko wapi? Na kuna vijimbo vingine hata watu 100,000 hawafiki, nao watapata madarasa 70. Kwa sababu mgawanyo wetu wa majimbo Tanzania hauna hata maelezo. Kwa hiyo kigezo tuende na halmashauri. Kila halmashauri hivi, kila halmashauri hivi, lakini jimbo, hii habari ya majimbo ina matatizo. Jamani, uongo? Kuna majimbo yana kata 6, Mheshimiwa Rais, kata 8. Kuna majimbo yana kata 60. Jimbo kama la Mbeya mjini la naibu wangu sisi lina kata ngapi? Population yake ni idadi ya watu wangapi Mbeya mjini? Bwana karibia milioni. Sasa wanaokaribia milioni uwape vyumba 70. Wale wa ambao hawafiki laki na wenyewe vyumba 70. It's not fair. Kwa hiyo twende hasa tukibase kwenye population na halmashauri. Huu ni ushauri tu kwa Wizara ya Fedha katika mgao huu mngelifanya haraka sana kuangalia ili kuwa na mgao ambao kama Mheshimiwa Rais alivyokusudia, Wizara ya Fedha tuangalie, tupeleke ili pawe na hali fulani ya usawa. Mwisho kabisa.